And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
That kid amenikumbusha kitu. That kid is very focused. Sijui kama unaelewa, hata hapa naongea. Lakini yeye sauti yeye msumbui. Yuko focused na simu na hajali chochote. Yaani hii inaonyesha tabia ya mtoto ambaye atakuwa na akili baadaye. Yaani akiamua kufuata vitu, anafuata, anafanya mambo tena. Umeamua kuniaibisha. Nilikuwa nakusifia ulijua. Yeah, so amenikumbusha mama yangu. Mama yangu amenifanya nijue teknolojia ni habari ya watoto, ya vijana. Yaani it is such a current thing kiasi cha kwamba hata mzazi akijifanya mjanja vipi akaingia kwenye teknolojia kichwa kichwa, kuna siku itamuumbua tu. Yaani kuna siku itamtoa nishai. Mama yangu ajifanya yuko TikTok, yuko WhatsApp, yuko Instagram, ana trend nini, mnyamwezi mjanja. Kumbe huyu mnyamwezi bwana kuna vitu hajui. Sasa kaniita, ananiambia unajua ukifollow watu kwenye feed, Instagram feed, si tunaelewana? Kwenye ukurasa wako ule ukiingia wale ulio wafollow unaona vitu vyao, si ndio? Wakipost. Mamangu yeye ile sio habari ya kufollow. Ile ni habari ya wanamtumia. Yaani Anita hapa aliniambia kwa confidence moja ambayo hadi nikajiuliza, huyu Millard Ayo anamtafuta nini mamangu? Ananiambia, Millard Ayo huyu ananitumia kila saa. Anambia baba. Musa anakutumia nini? Akasema, si kila kitu anachofanya. Nikasema, Millard kila anachofanya mtumia mamangu. Nikamwambia hebu lete simu yako. Naingia nakuta Millard ameposti. Sasa mama haelewi tofauti ya DM na Instagram feed, yani mtu akiposti. Na anachojua yeye. Yaani mimi kwa mfano Diamond amepost. Sneak like pale anaona Coymzungu likes this post. Yeye kwake ni kwamba mimi nimemfuata Diamond DM. Ananiambia eti siku hizi muongee na Diamond sana, sioni pale kama Coymzungu. And this is true. Yani I'm not making it up. This is very true. Mama. Mama ana Instagram, wewe ndio una page ya sehemu ya kufollow. Button ya kufollow unayo wewe. Mama ananiwekee. Yaani akiwa anataka labda page fulani, anakuambia au TBC niwekee. Yaani mama Instagram ni kama vile anaenda kuweka nyimbo kwenye simu. Yeye anakuuliza huyo Diamond niwekee. Huyo Wema, Wema siku hizi ana vitu vingi sana. Hebu niwekee lakini. Yaani yeye pale alipo anatembea na wale watu kwenye simu. Simu yake ina Wema, ina Diamond, ina Millard Ayo. Sema anayemtumia vitu kila wakati ni Millard Ayo. That is not funny about technology. The funniest part about technology na watu wazima ni this is really funny. To me, I found it funny. Nilichukua page ya mama nikailog kwenye simu yangu. Nyie nchi haina aibu. Nimekuta mtoto kama Saidi amemuita mamangu we mrembo. Sasa shida iko hapa. Shida iko hapa. Sisi tulimwambia mama hii page tutakuwa nayo mimi na mdogo wangu ambaye ndo manager yake. Wewe utakuwa unahusika na kitu chochote. Tutakuwa na record content tunaleta inapostiwa. Sababu tunajua social media is dirty. Sasa nyinyi ndio nakwambia nyinyi mnajifanya technical team. Yaani kwamba mnaangalia makosa tu. Yeah, kaambia mama utakuwa uposti wala nini. Sasa shida inakuja. Pale nikijibu mimi. You know, yule kule anakuwa anajua mama kamjibu, ila mimi mwenyewe najisikia vibaya kumjibu mwanaume mwenzangu kwamba fresh. I swear mtoto kama, yani nilifungua ile page, ni mtoto kama huyu kamuita mama Mrembo unafanya vizuri, safi. Alafu kuna baba lingine sijui lile litakuwa limeoa lile. Eti au limemtext mama nasema eti lilimwandikia eti sio mbaya mrembo nikiwa na namba yako. Kidogo nimjibu, we baba hujui kutongoza. My man, the one and only funny man all the way from the street, Nauli Hasira. Give it up for Kago 360.
Fanya haraka, yule la saba hajafungwa shule. Jamani kwema? Bani sio vitu vikajichola. Ah, ukikaa Dar es Salaam alafu ukafa na njaa unajitakia. Ukifa na njaa unaingia Makumbusho stendi ndani pale. Kuna popcorn nyingi za kuonja hapa. Cha kufanya wewe unacheza na madaladala. Kwa unakaa siti ya pembeni. Ukionja wai dada jingine. Kija kijalo pale kimekuja hivyo. Ukija yani usio na lako sifa una njaa sana. Unakuwa kama unaenda kudokoa kidogo. Fika kwenye kijalo unatandaza mikono hivi. Chukua hivi na unajua huyu jamaa ananunua. Ah, bosi tufunge. Aya, mimi nataka za rangi rangi zile. Oh, sasa za rangi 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 huko. Ah, mimi nataka za kwako, si moja kwako. Unacheza na madaladala yale. Unajua paka inafika system yani wanakukalili waonjeshaji. Wanakukalili sura, na madaladala wengine wanataka kukupa. Oh, hii. Wanataka kushiba. Nimeamini hela serikali huwezi ukaila hivi hivi, huwezi ukaila kizembe. Nimemwambia baba usiende kwenye makarani wa sensa kuna mtihani huko. Kaenda, kafeli, karudi nyumbani ajisonya sonya. Ah, ile swali sio nilipiga chabo vibaya. Hivi ushakuwa kwenye chumba cha mtihani, umejaza jibu la uongo. Unajua kabisa ile jibu la uongo, hilo unalipigia na mstari. Na unapiga mstari kuna maneno tunaongeaga, sijai kukosa cha kujaza mimi. Jana nilikuwa kwenye send off fulani hivi. Kwenye send off kuna kipengele fulani, yani mchumba wa kike anamtafuta mchumba wake wa kiume. Akishampata tunakula. Jamani yule mchumba wa kiume anajua kujificha. Tafuta wapi na wapi, watu njaa tu. Sasa nimekaa kwenye meza hivi, sasa bado hajampata tu. Kwenye meza kuna vitu vina chakala chakala, kufunua hivi. Kwa mwanangu ndo unatafuta wewe. Eh, vipi mchumba wangu yuko wapi? Ah, anda kwa maspika sasa kufanyaje kule? Yo mwanangu si njaa zinatuuma mwanangu. Yaani mimi mwanangu, yaani nikisema su mimi nakuchomoa huko. Si akasema kamchukua tu jamani, wewe mchumba wako huyo hapa tupakweni tule. Watu wa library wao wana nini hawa? Unajua utakuta mtu wa library anapiga ngoma moja tu. Alafu mbaya. Yaani anaoforce mtaa uimbe. Sasa akapiga ngoma nzuri. Nikaenda nikasema ngoma nikirudi naiweka hii. Kaenda kurudi hivi, bahati mbaya mimi jina wimbo kwa silijui. Na yeye nilikuwa najua kiitikio, yeye unaona alikuwa hajui jina la wimbo. Unajua hawajui kama wanakuwa kama wanakupokea hivi. Ah, huyu bwana nimekuja huko kuna nyimbo wanaipiga hapa. Inaitwaje? Ah, mimi najua kiitikio ndani du du du. Sawa du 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 du. Taja jina la wimbo tusearch hapa. Kompyuta na vitu vingi. Umepiga sasa hivi? Sasa tusearch hapa vipi? Na library kuna kwaga na machawa. Wewe niliendea siku nyingine nilienda kuweka nini nyimbo, nini movie. Ukienda labda kuna situation fulani hivi, unaingia sasa, huyu mteja mwenzangu, unashangaa mwenye labda ngoma mwanangu mpishe mteja. Unakaa wewe kwa movie hivi unaangalia hivi. Ah, hiyo mwanangu hiyo sikia chawa. Hiyo mwanangu usiache hiyo mwanangu. Bonge la movie 2022 hiyo. Niko angalia, nisha kuiona 2006 hii. Wanaume, mchumba wako akikupeleka ukweni, akakutambulisha kwa wazazi wake, ukakaribishwa ukapewa juisi. Juisi ukakiwa na mlija.
Kuwa makini sana ule mrija unaweza kukuzalilisha ule. Unakunywa ile juisi ya mwisho usinywe na mrija ile. Ina tabia kulia kama bata. Unajua mpaka mama mkwe mwanangu, ndo mchumba wako. Mama. Ile juisi ya mwisho tu hajabakiza, ila chakula atabakiza huko. Ah, pia unaona unakuwa na kasumba fulani hivi unatembea hivi. Uko na mwanao hivi. Unatembea wawili njiani ukasikia sauti ya kiume nakuita. Oa Kago. Ageuka hivi. Oa vipi? Ah, mtu kaniita, achana naye. Na siku mnapita hivi unasikia sauti ya kike. Kago. Oa vipi? Ah, kwa mtu kaniita. Oa tuondoke bwana. Oa mwanangu, vitu vingine vya muhimu hivi mwanangu hivi. Kwa mtu kaniita, twende mwanangu. Oa sikia babu, kama umeelewa hivyo ni wewe, mimi sijaelewa hivyo. Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.